Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Moja ya malengo ya maulidi, kenda moja kwa moja kwenye lengo, ni kuwafahamisha watu kwa njia nyepesi maudhui ngumu zilizokuwepo katika vitabu vikubwa na pia katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujeni kupeni mfano, nichukue huu mlango wa kwanza uliosoma. Ukitazama huu mlango wa kwanza unatusomesha nidhamu ya Muislamu anapotakiwa kuzungumza azingatie mambo gani. Utaona hapa kuna maudhui nne. Kuna atasmia, ndio ile abtadiu billah bismillahi al-alim, ile ni atasmia, umuhimu wa kuanza jambo kwa bismillah, jambo kubwa lolote, kwamba naanza kuyazungumza maneno bismillahi al-alim, kwa jina la dhati iliyokuwa tukufu. Sasa hapa maana yake ni kama tunaambiwa kwamba kullu amrin dhi bali la yubda'u bi bismillah fa huwa ajdham aqta'u abtar. Jambo lolote kubwa ambalo halianza kwa bismillah, jambo hilo mwisho wake litakuwa halina maana. Lakini mlango wa pili, mlango wa kwanza huu pia unatueleza umuhimu wa kuwa na tahniki katika kuzungumza. Wa uthani bihamdi mawariduhu saighatun hania, na anza mara ya pili kwa himdi ambayo ni saighatun hania, ni nyepesi alafu nzuri mno na tamu kwa yule mwenye kuitamka. Ahlu dhikri wenyewe wanajua utamu wa dhikri si mahala pake kulingana na wakati tuliokuwa nao. Lakini mlango wa kwanza pia unatusomesha kwamba unapozungumza baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, jambo la tatu kumswalia Mtume Muhammad, wa usalli wa usallim ala nuri almawsufi bitaqaddumi wal awwaliya, na kwamba namwombea rehma Mtume na namtakia amani, yanatakia nuru ambayo yenye kusifiwa kwa utamu, kwa kutangulia na kwa mwanzo. Hapo unaweza ukaleta mushkeli kwamba mtume alikuwaje wa mwanzo, katangulia mtume? Ni ile hadithi ya Maisara tu, hadithi ile ya Maisara maarufu, pale akimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, wewe uli mata kunta nabia, tangu lini ulikuwa mtume? Akasema kuntu nabia wa Adamu baina ruhi wal jasad. Ni hadithi sahihi. Bahati nzuri watu wote wa hadithi wameisahihisha hadithi hii kwamba ni katika hadithi sahihi. Mimi nilikuwa ni mtume wakati Muhammad wa wakati Adam ni baina ya ruhu na kiwiliwili. Hiyo ndio taqaddum, ni moja ya taqaddum wal awwalia. Na kila mwisho mlango wa kwanza katika maudhui yake, baada ya kumswalia Mtume, jambo la tatu ni dua. Ikawekwa dua tatu pale, astamdihullah taala ridwana yahusu al-itrata tahiratan nabawiyya. Hii ni dua. Lakini ya pili, wa hifdhan min al-ghawayat au riwayati fi khitati al-khata'i wa khuta. Lakini wastainu bihaulillahi taala wa quwwatihi al-qawiyya, zote ni dua. Kwa hiyo utaona mlango wa kwanza wenyewe maudhui yake yanatuelekeza kwamba maulidi hizi ni muhimu sana kuzifuatilia. Mlango wa pili ni nasabu ya Mtume Muhammad, na kumetajwa nasabu kwa kuzingatia sheria. Kumetajwa mababu wa Mtume 20. Adnani ni babu wa 20. Kwa nini isifike mpaka Ibrahim?
Ni kwa sababu hii ndio nasab ambao ni muttafaqun alayhi. Katika nasab kuna muttafaqun alayhi na mukhtalafu fi. Muttafaqun alayhi hii, na yeye akaweka pale mwenye Barzanji pale akasema warafuuhu ila al-Khalil Ibrahima amsaka anhu shari wa aba, kuinyanyua hii nasabu mpaka kwa Ibrahim, amezuia mweka sheria ambaye ni Mtume Muhammad wa aba, na amelichukia hilo. Wapi kalichukia Mtume? Pale aliposema Mtume la tarfauni fawqa adnana, msije mkaninyanyua nasabu yangu zaidi ya nani? Ya Adnani. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yantasi fa idha balagha ila adnana amsaka thumma yaqulu kadhaba an-nassabun, kadhaba an-nassabun. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitaja nasabu yake, akifika mpaka kwa Adnani anasema amesema urongo watu wa nasabu. Kwa nini ishie kwa Adnani katika mlango wa pili? Ni maudhui inayotueleza kwamba hizi hadhara za maulidi hizi, kuna jambo linatufundisha kwamba kuchunga kanuni na sheria, hawakuwekaweka tu hivi kama watu wanavyodhani. Hapana, ni umefuatwa taratibu na sheria. Na ukisoma vitabu vingi, soma Jamiu Tirmidhi na tarikhi ya Tabari na Albidaya wa Nihaya, alafu soma na hii Barzanji na vitabu vingine vya Maulid, utaona namna ambavyo kuna mwendano wa hakika na Maulid inakurahisishia tu kujua nasab ya Mtume Muhammad na historia ya Mtume Muhammad kwa njia nyepesi. Hili pia ni lengo katika malengo mengi ya Maulidi, hili nalo ni lengo la kumsoma Mtume kwa njia nyepesi. Basi alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.